Na tukiendelea na operesheni yetu ya nyakua nyakua ya kuwanyakua madereva ambao hawataki kufuata sheria na kusababisha ajali ambazo sio za lazima. Kwa hiyo niko hapa naendelea na hiyo operation ya nyakua nyakua, na cha msingi kabisa ni kwamba tunaelekea mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka. Nyinyi ni mashahidi kwamba tumekuwa na historia ambayo sio nzuri katika hiki kipindi cha mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka. Kumekuwa na matukio mengi sana ya ajali. Sasa niseme tu kwamba jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumejipanga. Tunataka tuvuke salama na tuanze mwaka salama na tuendelee kuwa salama. Kwa hiyo huo ndio ujumbe ninaotaka kuwapa kwamba muda wote tutakuwa mabarabarani kupambana na hawa madereva wasiofuata sheria. Sisi askari ni wachache, hatuko kila sehemu, lakini tunaamini kabisa kwamba tukishirikiana na nyinyi abiria, basi jeshi litakuwa limeongezeka, ulinzi pia utakuwa umeimarika na tutakuwa tumepanua wigo. Kwa hiyo niwaombe, mkimuona huyu dereva wenu anayewaendesha, ambayo mmesema anaendesha vizuri, na mimi namshukuru kwa hilo, lakini pale mtakapomuona amewabadilikia akaanza kuendesha ndivyo sivyo, basi mtoe taarifa haraka, mtoe taarifa haraka ili sisi tuchukue hatua kabla ajali haijatokea. Kwa sababu uzoefu unaonyesha hivyo kwamba askari tunapokuja kwenye mabasi kuwauliza, mtuambie dereva anaendesha namna gani, wengi huwa mnasema anaendesha vizuri sana, lakini ikitokea ajali, dereva alikuwa anakwenda mwendo kasi. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano wenu, tunawaomba muwe wa kweli ili tuweze kupambana na hizi ajali ambazo zinaweza kuzuilika. Watu wanasema ajali zinatokea tu kwa kudura Mwenyezi Mungu. Msimsingizie Mwenyezi Mungu, ni hawa madereva hawa ndio watakotupeleka hapa. Mwenyezi Mungu alishasema kabisa sitawaua tena. Baada ya magarika na moto, matukio mengi mengi huko, akasema hapana, sasa sitawaua. Sasa tunajilinda sisi wenyewe na yeye akitulinda. Kwa hiyo niwaombe hilo. Naomba mchukue namba yangu ya simu. Inawezekana leo uko kwenye hili basi, siku nyingine utapanda basi lingine. Wewe ukiona vitendo vya uvunjifu wa sheria za usalama barabarani na uhalifu mwingine wowote, wewe piga hiyo namba. Hiyo namba iko oni masaa 24, muda wote ukipiga mimi nitapokea na kukusikiliza na kuchukua hatua. Tuandike hiyo namba 0656, tuko sawa? 111 444. Mimi naitwa Musilimu, au unaweza ukaandika pale Kamanda Nyakua Nyakua, na Nyakua. Madereva wengi sasa hivi nafikiri na nyinyi mnaona mabarabarani nidhamu imeanza kurudi.
Ipo kabisa, ipo.
Ipo? Sasa wamebaki wale wachache.
Wachache.
Na ukamataji ninaotumia wale wachache ni kunyakua hapa, unanyakua hapa, unanyakua hapa. Na sasa hivi tuna tatizo la madereva wa magari ya serikali. Nao wamekuwa tatizo. Hao nimetamka kabisa sasa nitawapiga pingu.
Hapo ndio umegusa kwenye pointi nzuri hapo.
Nitawapiga pingu.
Sumbua sana barabarani.
Yaani nitapiga pingu.
Yaani wao ndo wao.
Tumechoka. Wao wanajifanya kwamba wako juu ya sheria. Hawako juu ya sheria. Wao ni madereva sawa na madereva wengine na wanapaswa kufuata sheria. Kwa hiyo sasa naanza na staili ya kupiga pingu. Na mimi nitakwenda nao mpaka kuhakikisha kwamba watanyoka, watafuata sheria. Kama ambavyo hawa mabasi walikuwa wanatuchezea. Nafikiri mnakumbuka hawa mabasi hao. Walikuwa ni tatizo. Kila siku basi linaanguka lina watu 20 30. Lakini nikawapa dawa na dozi inaendelea. Kwa hiyo sasa nahamia pia kwenye magari ya serikali kuhakikisha kwamba nao wanafuata sheria. Maroli vile vile mpaka ya mashirika ya umma kote huko nitagusa. Kwa hii nyakua nyakua hii hawatabaki salama.
Na tukienda na kupiga pingu, naweka ndani, napeleka mahakamani, wakitoka mahakamani naondoa sifa za kuendesha magari ya serikali. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana. Niwaombee kwa Mwenyezi Mungu kwamba mtafika salama. Lakini naomba muwe mabalozi wa jeshi la polisi, tuombeane na mimi mniombee, kwa sababu hii kazi ya kupambana na wahalifu sio ndogo. Unapofunga leseni ya mtu wakati ndio anategemea kwa maisha yake, kwa sababu ya kutetea maisha ya mtu mwingine, hili sio jambo dogo. Kwa hiyo na mimi naomba mniombee vile vile. Na mimi napambana na hawa. Mniombee na mimi niendelee kupambana nao mpaka dakika ya mwisho. Lakini naamini wote kwa pamoja tutashinda. Na hii unapotetea maisha ya watu, ndicho Mungu anataka. Hicho ndicho Mungu ameelekeza. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwatakie safari njema. Mimi naomba tupunge mkono tu, alafu tuseme nyakua. Kuangalia
Tunakushukuru Baba kwa kazi hii na
hebu msikilize, hebu huyo mama hapo anaongea vitu vizuri sana.
tunaomba Baba, tunakushukuru kwa kazi hii ni nzuri, hasa kwa njia yetu ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha na Tanga.
Ndio.
Tulikuwa tunamalizika kama kuku wa kienyeji. Kwa kweli tunawashukuru na tunawaombea Mungu.
Sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi hali iko kidogo shwari.
Iko shwari kidogo.
Kidogo, ila kuna wale wasugu wale, tunaomba muendelee kupambana nao.
Ni wanyakue hao.
Wanyakue tunawaombea kwa Mungu.
Asante sana, nakushukuru sana.
Amina.
Anachosema mama ni sahihi. Watu walikuwa wameogopa kupanda mabasi, hawana uhakika kama watafika, lakini sasa hivi watu wanapanda mabasi, watu wanapanda mabasi. Kwa hiyo basi, kwa hilo mama ulilosema, naomba tupongezane sasa. Nitasema kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti, songa mbele, hapa kazi tu. Dereva asiyefuata sheria nyakua, halafu tunapiga pingu.
Nyakua. Amina. Hiyo nzuri, sawa.
Sawa? Ananyakulia mtu tunapiga nini? Tunapiga pingu. Haya, twende. Kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti.
Utii wa sheria bila shuruti, songa.
Jamani, huko nyuma vipi? Huko mbona au jamani, hawa sio kitu kizuri. Basi hebu tuende tuone. Kazi nzuri, utii wa sheria bila shuruti, songa mbele, hapa kazi tu.
Utii wa sheria bila shuruti, songa mbele, hapa kazi tu.
Dereva asiyefuata sheria nyakua, piga pingu.
Madereva asiyefuata sheria nyakua.
Asante sana, nawashukuru.